Nataka kutumia nafasi hii kutoa pole sana kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao katika siku hizi wiki mbili ambazo nimekuwa hapa Benjamin Mkapa na wiki mbili ambazo nilikuwa nyumbani. Ningefurahi ningeshiriki, lakini sikuweza. Marehemu Mheshimiwa Maalim Seif aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kaka yangu marehemu Mheshimiwa Balozi Mhandisi Kijazi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi, na jana nimempoteza mwalimu wangu wa pekee Profesa Benno Ndulu, lakini pia nilipoteza mdogo wangu Mheshimiwa Atashasta Nditiye ambaye alikuwa mbunge wa Kibondo. Basi namuomba Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la milele, na hasa kwa kutambua kazi njema ambazo walifanya za kizalendo kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Toa sana pole kwa familia kwa kuondokewa na hao wapendwa wao. Basi nitakapopata nafasi nitaona namna ya kushiriki hapo baadaye. Mwisho kabisa nirudie tena kusema ninarudi kazini. Nimewaambia kazi ndogo ndogo nimeshaanza za kulitumikia taifa letu, na niwaombe tu wa Tanzania, moja, tuendelee kumuomba Mungu, kila mtu kwa dini yake. Rehema za Mwenyezi Mungu hazina mipaka. Kwa hiyo hili nawasihi na mimi kwa sauti yangu, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, atatuvusha. Amenivusha mimi, na mimi naamini kabisa kwamba wagonjwa wenzangu ninaoacha hapa, Mwenyezi Mungu atawapa ahueni, watatembea kwa afya kama mimi ninavyotoka hapa leo. La kwanza. Lakini la pili, niwaombe, magonjwa yako mengi, sio mara ya kwanza na bana na kifua toka utoto wangu. Magonjwa yako mengi. Mdogo wangu hata Shasta amefariki kwa ajali. Magonjwa ya vifo ni vingi sana. Kwa hiyo tutakufa anyway, lakini tuondokane na hii hofu. Ukishakuwa unasema mimi basi, mimi basi, basi kweli itakuwa. Tujitahidi sana Watanzania, tuondokane na hii hofu iliyotanda, na Mungu yuko pamoja nasi. Na mwisho kabisa, Wizara ya Afya imekuwa inatoa maelekezo namna ya kujikinga, namna ya kujifukiza. Tufanye hivi vitu vinasaidia, lakini tuenzi sana utaalamu wa ndugu zetu hawa ambao, Amen, God bless you from my heart. Asanteni sana Watanzania. Nilidhani niseme haya ili mjue kibarua wenu wa kwenda kusimamia mapato na matumizi ya serikali, wa kwenda kusimamia utafutaji wa mikopo na misaada na kulinda nidhamu ya matumizi ya serikali. Amerudi kazini. God bless you. Asanteni sana Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wote Watakaoweza kusikia niliyoyasema. Asanteni.
Na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa, Dr.
Asante sana.
Alphonse Chandika na Dr.